Habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya MshikemshikeViwanjani. Utakuwa nami Omary Katanga, na tuanze na taarifa kuhusiana hatimaye Tanzania Prisons imesalia ligi kuu katika mchezo mkali wa mkondo wa pili dhidi ya JKT Tanzania ambayo imechezwa hii leo na kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Huu ni mwendelezo wa pale walipoishia kwenye mkondo wa kwanza ambako Tanzania Prisons ilipata ushindi wa goli 1 ugenini uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwenye mchezo wa leo JKT Tanzania walitangulia kuandika bao mnamo dakika 36 kupitia kwa Edward Songo aliyefunga kwa mkwaju wa penalty kabla ya Benjamin Asukile kusawazisha katika dakika ya 69.
Nurdin Mohamed akidhibiti mpango ule wa Samson Baraka Mbangula. Ala, huyo ndo Ezekia Edson Mwashilindi. Imewekwa ndani kule, nafasi hiyo, tandike ile kwenye neti, imekaa kwenye kamba. Benjamin Edward Asukile. Ah, huyo ndio Ben tunayemjua sisi, ametanua kweli kweli makwapa yale. Kama mlikuwa mnijui, mimi ndo Benjamin Edward Asukile, mtulivu kweli kweli, anavimba.
Naam, na sasa tuangalie michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ambayo inaendelea katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Imeshuhudia michezo mikali hii leo, hatua ya robo fainali ambapo michezo mingine imelazimika kumalizika kwa hatua ya matuta baada ya kutoshana nguvu kwenye muda wa kawaida wa mchezo. Mbungi ya kwanza ilishuhudiwa Mtibwa wakienda hatua inayofuata baada ya kuwaondosha Geita Gold kwa mikwaju 4-2, hatua ambayo ilikuja baada ya kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1 kwenye dakika 90 za kawaida.
Radaki Juma Chasambi ameweka kwa Yusuf Mkopi, ingiza ndani ya boksi kule, bado nafasi kwa Mtibwa, gonga Makambo. Athmani Masumbuko Makambo. Ukuta wachezaji watatu kwa upande wa Mtibwa, imeingizwa ile moja kwa moja, imefika chezwa kule. Oh! Wana level scoreboard vijana Geita Gold. Anawaambia butondeni kati, hatuna muda wa kupoteza. Hawafeel wala hawajisikii hata kushambulia, wanachowaza ni kusonga mbele. Wanasonga vipi mbele? Ni kwa kuzingatia.
Mchezo mwingine wa kukata na shoka ulikuwa baina ya Coastal Union na Simba, wagosi wa Kaya wakipata ushindi wa goli 1-0, bao pekee la mchezo huo likifungwa na Mgaya Hamisi mnamo dakika ya 48 ya mchezo huo.
Ndosha ikitangulizwa kwenye njia, amechomoka nao sasa, ile nafasi kwa Bakari ndani ya boksi, Bakari ametoa nje, nafasi kwa Coastal Union, wanatangulia wana Mangush. Coastal Union, vijana kutoka barabara ya 11 pale jijini Tanga, vijana wa mtaa wa Ngamiani pale wanaserebuka wenyewe. Upande wa pili wanaambia wasubiri. Sasa wasubiri nini?
Naam, mchezo mwingine uliofuata ulikuwa ni kati ya Azam FC ambao walicheza dhidi ya Polisi Tanzania na mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1, lakini baadaye kwa mikwaju ya penalty Azam FC ikafanikiwa kusonga mbele kuingia katika hatua ya nusu fainali. Hivi sasa mchezo ambao unaendelea ni Yanga wanacheza dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo mwingine wa robo fainali kutafuta timu nyingine ya nne ambayo itakwenda kutinga katika hatua ya nusu fainali. Jioni ya leo imemtambulisha mlinda mlango wa kimataifa wa Komoro ikiwa ni mpango mahususi wa kujiandaa vyema na michuano ya kimataifa. Kwa mujibu wa mmiliki wa timu ya Azam FC Yusuf Bakhresa, kipa huyo si wa kawaida ukizingatia rekodi zake zilizopo kimataifa. Mlinda mlango huyo anaitwa Ali Ahmada, amecheza ligi mbalimbali, lakini mapana yake ni kwenye ligi ya Ufaransa, yani Ligi 1, kwenye ligi ya Toulouse, katika klabu ya Toulouse. Sambamba na timu hiyo, nyota huyo amecheza pia na nyota wengine mbalimbali kwenye kikosi cha chini ya miaka 20 cha Ufaransa, sawia na Raphael Varane, Griezmann, Lacazette pamoja na Eliaquim Mangala. Tuangalie pia taarifa nyingine kuhusiana na Mashindano ya ligi ya daraja la kwanza mpira wa pete ngazi ya taifa yanaendelea jijini Dar es Salaam, ambapo kumekuwa na mwamko mzuri tu wa vijana katika mchezo huo, kitu ambacho kinaibua vipaji kwa ajili ya timu ya taifa ya mchezo huo hapo baadaye. Mwenyekiti wa taifa mpira wa pete Ray Kilongozi amezungumzia mashindano hayo yanayoendelea kwa hivi sasa.
Ukiangalia mashindano ya mwaka huu, vijana ni wengi zaidi kuliko wale ambao tunasema walishakuwa wazoefu. Kwa hiyo kwa mtindo huo maana yake kwamba tutakuwa na timu iliyo nzuri, na tukiweza kukaa kambi vizuri, tunaweza tukapata timu ya taifa nzuri ambayo inaweza kufanya mambo mengine mazuri zaidi kwenye ushiriki wa mashindano mbalimbali ya Kiafrika. Kwa mfano sasa hivi tunajiandaa na mashindano ya South Africa ambayo yatafanyika mwezi Agosti kuanzia tarehe 20. Na hivi tunavyosema tuko katika mchakato wa kutafuta hiyo timu ya taifa, kwa maana wachezaji ambao wataungana na wachezaji wengine kutoka Zanzibar na kuitengeneza timu ya taifa ya Tanzania. Timu ambayo tunayo na wachezaji baadhi ambao walikuwa wakicheza huko nyuma kwenye timu ya taifa na ambao tayari wana timu zao wanacheza, ndio tunaoangalia. Maana huwezi kumchukua mchezaji ambaye hujamuona, na ukimchukua mchezaji ambaye hujamuona na kwa kiwango chake, unaweza ukajikuta siku moja unafanya vitu vya ajabu sana kwa kuijenga timu yako. Lakini ukimchukua mchezaji ambaye unamuona na marekebisho yake unaweza ukayafanya ili kuweza kufikia yale malengo ya kuwa na timu bora ya timu ya taifa, hapo utakuwa umefanya jambo jema kwa kujiwekea mwenyewe nafasi ya kufanya mashindano mazuri zaidi. Kwa wachezaji tulionao, mimi na imani tukiwaweka vizuri na tukapata muda mzuri, tutakawa select. Ukiachia hata wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa, inawezekana watu wameshakuwa kwenye timu ya taifa lakini wameshazeeka, umri umeshapita. Unaona? Na ukiangalia kigezo tunasema pamoja na uzoefu, lakini pia uwe na kimo na ule wepesi kwa ujumla ambao unakuwezesha wewe kucheza netball vizuri. Huo ndo utakao kuwa mkazo mzuri na sifa itakayomjenga mchezaji kuweza kupata nafasi kwenye timu ya taifa.
Mkuu wa wilaya ya Songea amewataka wajasiriamali na wawekezaji mbalimbali kuchangamkia fursa ya ujio wa pambano kubwa la ngumi la mabondia Suleiman Kidunda na Eric Shimanga Katompa itakalopigwa katika uwanja wa Majimaji huko mkoani Ruvuma. Mkuu wa wilaya Paulette Mgema amesema pia ni nafasi kwa mabondia wa mkoa wa Ruvuma kuchangamkia nafasi ya kujitangaza kimataifa.
Ni pambano la kimataifa, ni pambano ambalo litavuta watazamaji wengi, washabiki wengi, litaleta watu wengi katika mji wetu wa Songea. Kama mnavyojua, michezo ni burudani, lakini michezo ni uchumi. Sisi Wanasongea tunalitazama pambano hilo kwa mtazamo wa kiuchumi zaidi. Tutapata wageni wengi. Kwa hiyo nianze kwa kuwakaribisha wageni wote ambao watakuja kushuhudia pambano hilo katika wilaya yetu ya Songea. Tunawaambia kwamba wilaya ya Songea iko salama, wasiwe na wasiwasi. Tunazo hoteli za kutosha kwa idadi yoyote ya wageni ambao watakuja za madaraja mbalimbali, lakini pia tuna vyakula vizuri vya kila aina vya hadhi tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya wateja. Na sisi Wanasongea pia ni wapenzi wa michezo mbalimbali ikiwepo mchezo wa ngumi.
Mashabiki wa masumbwi mkoani Lindi wao wamesema wako tayari kwenda Songea kwa ajili ya kutoa hamasa kwa mabondia Mtanzania Suleiman Kidunda, huku pia wengine wakisema wamekwisha lipia visimbuzi vyao kwa ajili ya kukaa nyumbani na maeneo mbalimbali kushuhudia mtanange huo.
Kidunda ipo vizuri, lakini asilimia nyingi ninampa Kidunda kama atampiga Katompa no account. Na imani naye kwa sababu mapambano yake mengi nimeyaona ya Kidunda yapo vizuri na yananishibisha kama Kidunda yupo vizuri. Mpambanaji, unaona boxer mzuri, unaona. Kwa hiyo naamini asilimia 100% Selemani Dani Kidunda atakuwa yupo vizuri na atashinda na atampiga mtu no county raundi ya 4 tu anampiga no county, na yule Katompa raundi ya 4 achezi chochote tena, shughuli yake inakuwa imekwisha.
Kama yani kitu ambacho nilikuwa nakifikiria, wageni wanapokuja nchi zingine, kwanza tujaribu kuwaomba wale ambao ni uzoefu wa boxing. Kwa mfano kama pambano lililopita lile la Mfaume na yule jamaa. Yule jamaa hajatuonyesha, yani hatujaangalia ngumi zaidi za utangulizi, ndio ngumi ambazo zilitufurahisha.
Kocha mkuu wa timu ya mafunzo Abdalla Bakari Mohamed maarufu kama Kocha Edo amesema wameanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya Zanzibar na tayari wapo kwenye mipango ya kusajili wachezaji wapya watakaojiunga na timu hiyo. Akizungumza na Azam Sports amesema wana upungufu kwenye baadhi ya wachezaji, hivyo usajili huo umelenga kuimarisha kikosi hicho kwa ajili ya msimu mpya 2022 na 23.
Kwangu mimi nikaona kama ngumi ambazo zikanishtua yani.
Nafasi ya tatu tumeteleza. Tunataka turudi tena kwenye heshima yetu kutengeza nafasi mbili za juu. Na katika masuala ya usajili tunaongeza katika baadhi ya nafasi 3 mpaka 4 na tunapunguza baadhi ya nafasi, sababu bila kuongeza huwezi kupunguza. Kwa hivyo tutapunguza nafasi afu tutaongeza nafasi 4 muhimu tuweze kuleta chachu katika mechi zetu tunazocheza msimu wa 2023-24. Kwa hivyo lengo kubwa la kujaza baadhi ya wachezaji, kuimarisha zaidi kikosi chetu. Tuna mapungufu katika nafasi 3 4 nishazitaja hapa. Kwa hivyo tunaziweka sawa, ila kuweka hadharani tutamchukua nani na nani, sababu dirisha halijafunguliwa mpaka sasa hivi. Tunasubiri dirisha lifunguliwe, tuwaite, tukamilishane nao, afu tuweke hadharani kama tumemsajili nani kutoka timu gani.
Kwa nukta hii tunapata mapumziko mafupi, tutarejea tena kuendelea na makala haya ya MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga, endelea kuwa nami. Karibu tena tuendelee na makala haya ya michezo ya MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Omary Katanga, bado uko nami na tuangalie sasa taarifa. Uwanja wa kisasa wa michezo wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 20,000 unatarajiwa kujengwa katika kijiji cha Matogolo, kata ya Dumila, mkoani Morogoro. Mwanahabari wetu Teresia Mwanga ameandaa taarifa ifuatayo.
Uwanja huu unajengwa na serikali ya kijiji cha Matongolo kwa kushirikiana na mdau wa michezo na inaelezwa kuwa utazingatia vigezo vyote vya FIFA. Ujenzi wa uwanja huu unatajwa kufanyika kwa awamu tatu, ambapo awamu ya kwanza imetengwa shilingi milioni 30.
Tunatamani ukamilike. Tunategemea sasa kupandisha timu zetu kutoka kwenye daraja la kwanza, daraja mpaka Super League huko. Tunategemea uwanja huu pia utakuwa fursa kwa hata vilabu vingine ambavyo vinaweza vikaja hapa.
Huu uwanja nasema kabisa leo kwamba hautakuwa na wasiwasi kwa sababu unazingatia vipimo kabisa vile vya FIFA. Kwa hiyo ishu nyingine ya kuzuia viwanja au kufungia viwanja huwa inatokana na kutotunza uwanja.
Awamu ya kwanza tunaanza kwanza kupiga greda. Awamu ya pili tunaingia kuanza kuweka pichi, kuweka majani kwa mzuri kabisa, majani yawe mazuri, nafikiri tumeshayapata Morogoro. Awamu inayofuatia tutajenga ukuta. Hiyo ndio awamu ambayo tutakayofuatia, na tutajenga vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, na tutaanza kujenga, kwanza kabisa tutaanza kujenga jukwaa moja, alafu mingine atafuatia kama mchoro unavyoonyesha.
Kukamilika kwa ujenzi wa uwanja huu kunatajwa kufanya mkoa wa Morogoro kuwa na kiwanja ambacho kitaweza kualika timu zinazoshiriki ligi kuu nchini kuja kushiriki michezo yake mkoani hapa. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Bodi ya korosho nchini CBT imeandaa tamasha la mbio za riadha ambazo zitafanyika mkoani Mtwara mnamo Julai 30 mwaka huu, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mbio hizo. Mratibu wa mbio hizo ni Kajiru Kajiru, anaeleza malengo na madhumuni yake.
Tutakuwa na mbio za aina tatu, tutakuwa na kilomita 21, tutakuwa na kilomita 10, lakini pia tutakuwa na kilomita 5 ambazo zitakimbiwa siku hiyo. Mbio zile zitaanzia katika uwanja wa Nangwanda Sijaona uliopo Mtwara. Kwa hiyo tutakuwa kwenye kilomita hizo 21, kilomita 10 pamoja na kilomita 5. Lakini katika kulifanya hili kwa ufanisi zaidi, napenda kumtangaza mgeni rasmi ambaye atakuwepo kwenye Korosho Marathon, ambaye atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye pia ni mbunge wa Ruangwa. Tumeandaa zawadi kwa ajili ya wakimbiaji katika zile kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5, na zawadi hizi ni kama zifuatavyo. Kwa kilomita 21, mshindi wa kwanza atapokea zawadi ya shilingi milioni 5, lakini pia mshindi wa pili atapokea milioni 4, mshindi wa tatu atapokea milioni 3, mshindi wa pili atapokea milioni 1, mshindi wa tano atapokea 500,000 na mshindi wa sita atapokea 300,000. Kwa hiyo kwa kilomita 21 tutakuwa na mshindi kuanzia wa kwanza hadi wa sita. Lakini pia tutakuwa na zawadi kwa wale wakimbiaji watakaokimbia kilomita 10, ambapo mshindi wa kwanza atapokea milioni 2, Mshindi wa pili atapokea milioni 1 na mshindi wa tatu atapokea 500,000. Kwenye hizi mbio za kilomita.
Chama cha soka mkoa wa Rukwa Rurefa kimeanzisha mashindano ya soka kwa ajili ya kusaka vipaji maarufu kama Kimiti Cup ambayo inatarajiwa kushirikisha timu zote za soka Sumbawanga mjini. Katibu wa Rurefa Kanyiki Nsokolo ameiambia Azam Sports kuwa mashindano hayo yanatarajiwa kuzinduliwa rasmi mwishoni mwa wiki hii yakiwa yamepata ufadhili wa mzee Paul Kimiti.
Ndondo hii itakwenda kwa mtindo wa mtoano ili twende na muda. Kwa hiyo tunawaomba vijana wote washiriki kwenye hii ndondo. Washiriki kwenye ndondo, taasisi za serikali, taasisi binafsi zote zenye timu zilizosajiliwa na zisizosajiliwa, zote tunazialika zije zishiriki kwenye hii ndondo, ili pia kumpa nguvu yule ambaye anataka kuendelea kutufadhili, mzee wetu Mzee Kimiti aweze kufurahi, kwa sababu akiona timu nyingi zimejitokeza atakuwa na moyo sasa mwakani anaweza akajipanga mapema ili kuanzisha ndondo ya mkoa mzima. Mshindi wa kwanza atapata kikombe, na kikombe kipo hapa, nadhani Jumapili ukija utakiona kikombe kizuri kabisa na kikubwa. Alafu kuna huyo mshindi wa kwanza atapata kikombe, atapata shilingi 1,500,000, atapata jezi seti moja.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia mfanyabiashara Saidi Furaha, mkazi wa jiji hilo, kwa tuhuma za kukutwa na shehena ya jezi bandia za klabu za Simba na Yanga zinazofikia dazeni 295 alizokuwa akiziuza dukani kwake. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Thamani ya
Makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoani Mwanza.
Ambao wanauza jezi hizi.
Taarifa ya kamanda wa polisi Ramadhani Ng'anzi ni kuhusu kukamatwa kwa shehena ya jezi feki za klabu za Yanga na Simba.
Ilikamata jumla ya vifaa vya michezo ikiwemo jezi jozi 145 zenye nembo ya klabu ya Simba. Lakini msako wa polisi pamoja na maofisa wa Vunja Bei ulipelekea vile vile kukamata jezi nyingine 151 za klabu ya Yanga ambazo zinakuwa zikisambazwa na kampuni ya GSM. Kutokana na hilo tulifanya uchunguzi wa kina tukaona kwamba jezi hizi ni jezi bandia, hazikuwa zimesambazwa na hiyo kampuni ya Vunja Bei wala GSM.
Ni mtu mmoja tu, Saidi Furaha, ndiye aliyetiwa nguvuni, lakini kamanda anasema wengine wanasakwa.
Upelelezi wa kina unaendelea ili kuweza kubaini hawa wasambazaji na wauzaji wa rejareja jezi hizo wanazipata wapi. Mara baada ya upelelezi kukamilika, basi watuhumiwa watafikishwa mahakamani.
Wawakilishi wa wawekezaji GSM na Vunja Bei ndio walioshiriki katika operesheni na wanasema kesi zifike mwisho.
Watu wana tabia ya kukamatwa na hatujui mwisho wake wanaishia wapi. Tunachotaka sisi tuone mwisho wake ni ili klabu na mashabiki waweze kufurahia mapato ya timu yao, kwa sababu watu kama hao wanapoteza mapato makubwa sana. Wanapoteza mapato kwa mdhamini wa club pamoja na wafanyabiashara wengine.
Hii ni mara ya pili kwa shehena kubwa ya jezi feki kukamatwa jijini Mwanza, na mara ya kwanza ilikuwa ni mwanzoni tu mwa msimu wa ligi. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kwenye michuano ya Kilonga Cup inayofanyika kule Bagamoyo, kuna taarifa kwamba kuna mchezo umevunjika leo. Jamali Abasi mwenzetu yuko kule, hebu tueleze kilichotokea.
Kama unavyoona hii hali ilivyokuwa, kwamba mimi mwenyewe binafsi na ujanja wangu wote, kameramani na dereva wetu wote tulikimbia, kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye angeweza kukaa. Pamoja kazi zetu za waandishi habari ni ngumu, ilikuwa ni ripoti wakati tukio linatokea, lakini ni ngumu sana, sikuweza kwa hali hiyo, kwa kweli sikuweza. Kwa hiyo baada ya kurudi tena mara ya pili ndo hali iko hivi, maanake hapa kulikuwa kunapigwa mabomu ya machozi na nini, kwa hiyo mtu huwezi kukaa. Leo nimekuwa yatima, sijazoea mimi hali hii. Ninachokifanya mimi naenda Bagamoyo huko mtaani kwenda kuwatafuta.
Mechi haijachezwa kutokana na utata mdogo ambao ulijitokeza katikati ya uwanja. Ya kawaida ya mechi inakuwa na pre-match asubuhi kutambulisha jezi na taratibu zote za michezo kama zilivyo. Baada ya kutaka kuanza mchezo, Refari anasema kwamba jezi zimefanana. Hiki ndio kipengele kikubwa kilichosababisha
Kwenye pre-match meeting jezi zilikuwepo
sisi upande wetu jezi zilikuwepo na tulikwenda, ila wenzetu hawakuja.
na wale
Wenzetu hawakuja kwenye.
jezi zinafanana hivi wakati hizi jezi ni nyeupe na black.
Sijui mimi refari alitumia kigezo gani kutumia njia hiyo.
Kwa hiyo mechi imeahirishwa au mechi ime...
Mechi kiukweli haijahairishwa. Kwa sababu mimi naamini michezo kuna utaratibu wake kabisa, kuna sheria na kanuni zinazoamua. Kwa hiyo mechi hii inaamuliwa na sheria na kanuni. Kikubwa inatakiwa tuangalie kanuni zinasemaje, mwenye kuvunja mechi anatakiwa afanywe nini.
Na hapa nipo Kitopeni. Kitopeni ni nje kidogo ya Bagamoyo. Yaani kijiji hiki ndio cha mwanzo kwa kuelekea Dar es Salaam. Na kwa kutoka Dar es Salaam kuja Bagamoyo ni kijiji cha mwisho ndio nafika Bagamoyo mjini. Hapa nipo Kitopeni na bwana nimewakuta na hapa naambiwa huyu bwana ndo kapteni. Kwa nini mechi haijachezwa?
Mechi haijachezwa, hatujajua ila wenyewe kwa maneno ya vijiweni wanasema kwamba jezi zimefanana.
Sasa kwa nini wewe hujajua wakati wewe ni Kitopeni mwenyewe? Unasemaje hujui wakati wewe ndo muhusika wa Kitopeni?
Najua sababu mimi nimeenda na jezi halali.
Ulipeleka jezi gani?
Nilipeleka jezi halali nachotaka siku za kijivu. Ndio tangu jezi zangu za kila siku ndio nachezea mashindano mpaka nimefika tu robo finali.
Wewe unahisi kosa la nani sasa kwenye swala la jezi? Wao wewe?
Kwenye kosa la jezi ni wao.
Sio wewe.
So mimi niko clear.
Watu mechi imegairishwa kwa sababu wanasema kwamba jezi zinafanana, lakini kwangu mimi kiundani nimeuona jezi hazijafanana.
Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika makala ya MshikemshikeViwanjani. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Omary Katanga. Bwana ujambo.